Ni kupanda kushuka, epuka usije anguka, yote kwa yote ni mipango arabuka. HATMA, Mola amenipa nguvu na pambana na haso sana, siwezi choka maana sina baba. HATMA, maisha yamenikaba. Oh, ona matatizo yameni.
HATMA, HATMA, HATMA.
Mke wangu, jitahidi basi tufike, tungefika basi nyumbani kwanza mke wangu, lakini
Hapana, hapana, mimi siweza. Kiuno changu jamani.
Sasa katika mazingira haya kweli msaada tunautoa wapi mke wangu? Lakini kama unafanya hivi lakini mke wangu. Jamani msaada, hakuna watu hapa. Basi subiri. Subiri basi kwanza nijaribu kutafuta watu. Jamani msaada! Nakuja sasa, subiri. Msaada jamani! Hey, mbona mna watu hapa? Jamani msaada! Jamani hamna watu hapa? Hey. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nimekosa mtu. Jitahidi basi mke wangu ungejita.
Mimi sitoweza.
Wewe unaweza hata kutembea kidogo tu tufike tu.
Mimi sitoweza. Kiuno.
Mama. Eh?
Kiuno changu jamani.
Mama, mama.
Mama.
Mama. Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu anaumia. Ni kama anaumwa. Naomba nisaidie.
Mshike, mshike.
Nimshike?
Eh. Jikaze.
Mke wangu jitahidi.
Jikaze.
Mke wangu jitahidi basi.
Nimechoka.
Sukuma, sukuma.
Nikimaliza kula tikiti langu nakwenda kwa rafiki yangu hapo mzee Chibangu. Jana tucheza bao akanipiga mabao haya matatu. Na mimi nikimaliza kula tikiti hapa naenda na mimi nampiga mabao haya matano. Namlipa afu nampiga mawili ya juu.
Yaani unakaa tu nafikiria vibao ambao walikupiga.
Nilikereka jana. Afu alinicheka.
Haya, utampiga leo sijali. Mimi ndo nimekuita hapa. Haya, maana yangu ya kukuita hapa kuhusu mtoto wetu Mboni, mume wangu. Tangu Mboni aondoke hapa nyumbani huwa mimi sina furaha kweli. Yaani ninakaa mtu mwenye mawazo mawazo, isitoshe mtoto mwenyewe ni mmoja. Afu pia tumepewa taarifa ya kujifungua kwake. Mimi nilikuwa nakuomba mume wangu, tungemfuata mtoto angalau tujue mahali anapoishi. Sijui kama kijiji hiki kuna mtu ambaye anaweza kumuonea Mboni huruma kuliko sisi wazazi wake. Kwa hiyo nakuomba mume wangu, uko chini ya miguu yako, nakuomba tumtafute mtoto.
Hayo maswala ya huyo mtoto nilikuwa nishasahau. Yaani nimesahau kabisa, nimesahau, roho yangu ni baridi. Unanirudisha kule kule.
Baba Mboni, kwani kukwambia swala la mtoto ndo nimekurudisha kule kule? Hiyo si utu. Mtoto anaweza kukunyea kwenye kiganja, hauwezi kikata mume wangu na kuomba. Yule ni mtoto wetu. Haimaanishi umemfukuza hapa nyumbani atabaki kuwa mtoto wetu. Eh? Tumejizalilisha kwa majirani, hatujui mtoto anaishi vipi, hatujui anaishi wapi. Mimi kama mzazi wa kike kwa kweli mimi sijisikii furaha.
Mboni, hilo jambo jana usiku nimelifikiria sana.
Ah?
Sasa mimi naona tumsamehe mtoto wetu.
Unajua mimi sijakuamini. Sijakuamini kweli. Yaani nafikiri tutainuka hapo ndo nichukulie na mimi mapanga. Sijaamini.
Usiokope, usiokope wala usijali. Na kesho tutakwenda tumtembelee tuyamalize.
Kesho mimi nilikuwa naomba hata tungeenda tu saa hizi na John John tuende.
Mimi simeshakubali. Yaani umeniwahi tu.
Kweli?
Yeah, hata mimi nitaka nikwambie.
Haya.
Kwa hiyo kifupi hayo yamekwisha.
Haya.
Furahi sasa.
HATMA, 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 HATMA.
Mimi najua mtashangaa kutuona hapa na ujio huu wa ghafla, lakini ni ujio wenye heri, maana mimi na mama yenu tumewasamehe, na sisi pia tunaomba mtusamehe. Hii ni dunia tu, na wanasema yalopita si ndwele, tugange yajayo. Mboni,
Ndio baba.
Tunaomba mtusamehe.
Lakini baba, nyie hamjatukosea, na mimi ndo niliowakosea. Mlinisomesha mkategemea nikuje kuwa mtu mkubwa katika familia, lakini mwisho wa siku nikazima ndoto yenu. Naomba mnisamehe.
Mboni, usiseme hivyo mama. Sisi hatuna kinyongo kabisa, mimi na mama yako. Hayo mambo yamekwisha, hakuna shida kabisa.
Mwanangu, kama alivyoongea babako, mtoto atabaki kuwa mtoto tu kila itwayo leo. We ni mtoto tu, hata siku moja mimi sitakuja kukuita mamangu, ila wewe utakuwa unaniita mamangu mpaka siku tutakuja kuaga dunia. Sawa mama? Kwa hiyo imeisha, na tusikuje kukumbuka hata kitu moja kwa yale ambayo yalipita. Sawa mama? Kwa hiyo mjisikie huru, hata na sisi tujisikie huru, tuishi familia yenye amani na baraka. Sawa mamangu? Haya, kaa chini.
Baba, nadhani umetuelewa vizuri tulivyoongea. Sisi hatuna kinyongo tena na hakuna shida yoyote. Tunataka tuishi kama wanavyoishi binadamu wengine. Kwa hiyo mjisikie kuwa huru.
Mzee, kwanza tumeshukuru sana kwa ujio wenu. Tumeshukuru sana na pia tuombe msamaha, naomba mtusamee sana. Kwa sababu kitendo tulichokifanya kusema kweli kiliwaumiza sana moyo. Kiliwavunja sana moyo, na tunaomba mtusamee na mtulee tu kama watoto wengine.
Tumeamua tukakaa tukaona yaishe, kuishi kwa amani.
Sofia. Enda kwa bibi.
Enda kwa bibi. Bibi.
Miaka mingi sijashika mtoto mchanga.
Miaka mingi na kwamba toka mama yake alivyozaliwa. Alafu utakapozeeka sasa umekuwa kikongwe, huyu ndio atakuja kukulisi.
Huyu hawezi baki na wazazi wake, lazima abaki na sisi.
Kweli umepata Msaidizi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sofia.
Wewe, hukumpea jina langu. Sofia.
Hapana, lazima achukue jina kutoka kwa baba yake.
Kweli?
Alafu baadaye atakuwa wewe. Hiyo ndio mila na desturi.
Haina shida. Sofia.
Kama mama yake ndio alivyokuwa hivi na yeye. Utasema mzungu.
Mzungu nakwambia. Damu kali.
Sophie. Ngoja.
Poa, sikiliza mwenyewe. Vipi bwana? Niambie. Sawa. Vipi za siku nyingi bwana? Shehe vipi?
Poa, Salama.
Mzima? Niambie mwanangu.
Ah, mwanangu.
Wewe bwana vipi bwana?
Jamani shemeji.
Huyu jamaa mbona anakuja kijeshi? Hamna hata kupiga simu.
Ah, niambie shehe.
Bwana,
Safi kuona tu shemeji yangu.
Karibu sana bana.
Aise, sasa nitakaa wapi hapa lakini?
Wewe kaa popote bana, kaa popote.
Hmm?
Kaa hapa.
Acha nikae hapa.
Karibu shem.
Ah, asante sana. Vipi?
Poa shemeji, salama Mungu jamani shem.
Za hapa? Ah, za siku nyingi. Ah, aise, namuona mtoto bwana.
Wewe ndio
Umetuletea mgeni. Ah, aise, kazuri kweli yani.
kweli eh?
Ni kazuri sana. Vipi lakini mwingine anasemaje?
Mjini kuzuri kwa kweli, yaani umependeza, umewakawaka shemeji yangu jamani.
Nakwambia.
Shem, mbona mambo ya kawaida sana haya hapa haya? Yaani maana yake hata wewe mwenyewe ukiamua kwenda mjini, ukaenda ukakaa hata wiki 2, unapendeza zaidi yangu mimi.
Eti eh?
Eh, tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa kijijini sio kwamba maisha mjini yamenishinda, hapana. Kwa hiyo pale ofisini kwetu kuna mfanyakazi ambaye hayupo. Ametoka amesafiri. Sasa nafasi yake ibaki empty, maana yake haina mtu. Kwa hiyo bosi wangu akaniambia kwamba mimi ndo nimtafutie, akanipa jukumu la kumtafutia nini? Mfanyakazi. Unaona? Lakini sasa akaniambia kwamba anataka mfanyakazi ambaye awe mwaminifu kama mimi, kwa sababu kanzuia pale anafanya kazi muda mrefu. Akaniambia mimi Bago nataka nikupatie jukumu la kutafuta nani? Kutafuta mfanyakazi. Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Sikiliza, yuko wapi? Kijijini.
Kijijini.
Nikasema huyu jamani, tumehustle wote, tumehangaika wote. Kwa nini mimi nisitoke nifanye nini? Niende kijijini nikamchukue Sikiliza akafanya nini? Akafanye kazi pale ofisini. Kwa sababu mimi kuja hapa ni kukuchukua wewe Sikiliza, twende mjini tukafanye wote kazi. Ah, usijali mwanangu. Ah, no, no, no.
Mimi nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Ah, hapana, hapana, hapana. Usipige magoti. Yaani mambo ya kawaida sana. Mimi sipokusaidia wewe, nani mwingine atamsaidia? Kwa ndio mami nimekuja kwa ajili yako na sisi watu wa kiume lazima tusaidiane. Kwa ndo kama hivyo.
Ah, ni kweli shem, unajua si kila mtu aliyekuwa na moyo kama huu wako, ila tu tunashukuru na Mungu akubariki shemeji yangu.
Usijali shehe, mambo ya kawaida sana. Usijali shehe. Asante sana kwa hiyo.
Bago, nimeshukuru sana rafiki yangu. Unajua umenisaidia vya kutosha sana. Yaani sijui nianzie wapi kushukuru Bago. Umenisaidia mambo mengi sana. Hadi kufikia kwa hatua hii. Acha niombe tu Mungu aendelee kukupa baraka Bago.
Kwa ndo kama hivyo. Ah, anaitwa nani mtoto?
Sofia.
Sofia.
Ya?
Eh, Sofia. Eh, I see. Lakini mbona kufanana wewe lakini?
Haina bidi anifanane mimi, kwani unataka fanane cheusi?
Eh?
Ina maana unataka kwa hiyo ngoja.
Aha.
Kwa hiyo unataka ngoja kwanza.
Sikiliza, sikiliza. Oya Bago.
Kwa hiyo
Ananiambia eti aweza kafanana cheusi lakini wewe ulipenda hii rangi.
hey, sasa
Uliacha vijana wengine wote hapa kijijini lakini ukafa kwangu. Mimi ndo handsome wa kijiji.
lakini sikiliza nikwambie kitu.
Yameisha mume wangu.
HATMA, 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 HATMA.
Unga mimi sijauona kabisa.
Hujaona?
Sijauona na mimi siwezi songa.
Dulla, uliona?
Niliuona lakini unajua kazi ya kupika mimi siwezi. Kazi ni hii hapa, hakuna kazi nyingine ambayo mimi nafahamu.
Sawa, sio shida, lakini hivyo mngefanya kuanzia zamani. Mimi ningefika tu mkanipa tu chakula mimi nikakula, na mkaendelea tu na shughuli zenu, mkaendelea tu na safari zenu, mkaendelea tu na mambo yenu. Sawa. Sasa ni hivi, nendeni basi muangalie tu chakula mkiandae, mimi mniachie hapa nibaki zangu nakula, alafu nyinyi muingie kwenye mambo yenu.
Kazi kama hizo sio kazi bwana. Kazi hiyo ni kazi ya wanawake. Watu kama sisi hivi, kwanza ukiangalia kwa muonekano sisi watu wa kupika. Unaona? Sisi ni mastaa bwana wa kudansi. Sasa masuala ya kupiga hivi huku mjini mjini kama hivi, wakitupata hivi masuala kama hayo.
Mnamaliza kupika, mnaoga, mna dance, hata kama mtaenda mjini, sawa, mtakuwa mmeoga, mmevaa vizuri.
Lakini shangazi, unajua makuni hizi lazima macho itakuwa ready, lazima watajua shangazi. Sema tunavuta bangi. Itakuwa mambo mengine, alafu tunachelewa, tunasubiriwa huko. Oya Dulla, twende utuwai maana tunapoteza muda.
Shangazi, fanya basi kupika basi. Sisi
Tukirudi hata na sisi tukute kiasi.
Unatuona hivi hivi tuko
Nimechoka Daudi, pigeni wanangu, pigeni mimi nile, pigeni jamani, mimi nimechoka. Hii ni maisha gani ya watoto kweli? Yaani haya mambo yao haya, mimi nataka kuwavuruga akili. Mimi niwatafute niende shamba, nirudi nimechoka. Alafu tena ifike nipite jikoni niwapikie. Na wakati nimehangaika kuwakuza sasa hivi wenyewe ndio mimi nikiwatafutia wenyewe wafanye kazi za nyumbani.
harakisha bwana tuondoke.
Nishamaliza. Nishamaliza kufunga mlango.
Dulla, Daudi,
Shangazi.
mnafunga mlango, mnaenda wapi mwanangu?
Shangazi.
Hapa.
Shangazi. Hatuwezi tukakaa tena shangazi, tumechoka. Magonjwa yako hayaishi bado tuna ni hapo tu shangazi, sisi tumechoka. Ukufa ufi shangazi. Unajua tunateseka sisi shangazi.
Naomba nife Daudi.
Hapana shangazi, magonjwa yako yamezidi shangazi.
Mwanangu, mnapoongea hivyo mnanitia uchungu. Mimi nitapona. Msiniache mimi, nitaangaliwa na nani? Sina mtu wa kutuma na sina mtu wa kunisaidia. Wakati nyie ndo mtanisaidia na nyie ndo mnaendelea kunisaidia. Nawategemea nyie wanangu. Sasa mnapofanya hivyo mnafikiria mimi nitaenda na nani sasa?
Ah shangazi, sisi tunaenda tu kutafuta kazi huko. Maana hii ugonjwa wako shangazi sisi hatuwezani.
Shangazi, sikia nikwambie kitu kimoja shangazi. Sisi tunajua umetukomalisha, umetulea vizuri. Na hapa kwenye huko hatuna uhakika utaamka siku gani. Na hatuna uhakika hata tungesema basi Mungu angekuchukua ingekuwa afadhali. Kwa maana hadi muda kama huu hakuna kazi unafanya. Shangazi, hapana, maisha sisi tumechoka. Acha tukamfuate brother Sikiliza huko, hata brother Sikiliza nami atatafuta maisha sana, sisi tutafute maisha bwana.
Sasa mnaniacha mimi, nitapona. Mkae tu wanangu, sina mtu wa kumtuma, nyie mkienda.
Shangazi, sisi tumechoka. Kama nitabaki na Daudi, mimi naondoka tu shangazi. Hapa hatuwezi tukaendelea na kukaa shangazi. Maisha haya mpaka lini shangazi? Eh?
Ugonjwa wako umezidi shangazi. Acha sisi tuondoke tuangalie maisha mengine. Maisha kama haya hatuwezi.
Oya Dulla, kama unabaki na shangazi, mimi naondoka.
Wewe na wewe vipi? Tumesema tunaondoka wote bwana. Vipi tena unaanza masuala mengine wewe vipi?
Naona wewe umeshakaa chini, naona hapo ushafika. Muda umeenda, mimi naondoka.
Shangazi, sisi tunaondoka bwana.
Msiniache wanangu, msiniache.
Ah, shangazi unazingua bwana, utaamka hapa lini?
Dada wenu
Hakuna msaada hapa. Msaada wewe omba Mungu akuchukue tu basi, hakuna kingine.
nitapona Daudi, nitapona.
Hapana shangazi, sisi tunaondoka bwana.
Ni mchana jioni, moja kwa kwani vipi?
Usikii sauti shangazi yake Sikiliza mwanani. Kama anatabika hivi.
Kwa hiyo kwani watoto wake hapo Luna na Daudi wameenda hapo?
Sijui tena, kwanza tukamuone.
Tukamuone?
Ndio, labda amezidiwa.
Labda uende wewe. Mimi siendi. Mimi nawahi huku. Ndio nifanye mambo yangu nirudi mapema. Baadaye akikukuta huko mimi nisije nikasikia kesi. Ehe. Haya, yakukuta huko mimi naondoka zangu.
Shangazi. Shangazi. Vipi, mbona mwili wako uko moto sana? Mungu wangu, Dulla na Daudi wako wapi?
Walienda mjini.
Mama yangu.
Sijui anaishi kwa nani.
He, ndio amekuacha kwenye hali hii? He, jamani, ama kweli shukrani ya punda mateke. He. Mambo yote umewafanyia leo hii wanakufanyia hivi, wanakuacha ukiwa unatetemeka hapo unataabika, wanaondoka. He. Be.
Unaweza kuwa na namba Sikiliza.
Namba Sikiliza mi sina, ila na namba ya Mboni.
Sawa. Pigie Mboni. Mwambie.
Aya. Inapita shangazi. Ndiyo, halo. Zawadi hapa naongea. Salama, sijui za kwenu huko. Ah, sisi huku wala si wazima. Nilikuwa napita tu barabarani hapo napita nikasikia sauti ya shangazi kama mtu ambaye yani anaweweseka weweseka anatetemeka. Nimeingia nakuta jamani, mtu wa watu hali si nzuri. Ndiyo anaumwa. Ndo nikaona bora acha tu niwapigie simu niwajulishe shangazi. E, ndiyo mgonjwa. E, halo. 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 E, jamani. Ah, beti nayo imezima. Ah, shangazi, lakini nimeshamwambia usijali, beti imezima lakini nimeshamjulisha.
HATMA, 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 HATMA.
Mke wangu, nimepokea simu sasa hivi hapo, kumepigiwa kwenye simu yako, simu ya Zawadi.
Zawadi kanipigia?
Mwenyewe nimeshangaa, nikasema huyu leo katukumbuka huyu. Zawadi niambia kwamba kuna taarifa mbaya kijijini kwamba shangazi anaumwa, hali yake si nzuri. Kuongea naye kwa makini, simu ikakatika ghafla. Sasa sijui kama imeishiwa chaji ama ni network.
Kwa hiyo ulijaribu kumpigia simu ikawa haipatikani?
Mke wangu wewe mwenyewe unajua hali ya kijijini, sina rafiki ya kijijini zaidi ya Bago. Na Bago sasa hivi yupo mjini hapa. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza nikaongea naye kufikia pale shangazi ili kujua anavyoendelea.
Lakini mume wangu, mimi na jambo moja. Mimi nilikuwa naona hivi. Sawa mume wangu. Unajua shughuli iko hapo hapo, kazi iko hapo inakusubiri wewe tu, sio mtu mwingine. Unaona? Ila hali ya shangazi ni mbaya, ujui yukoje, yani ujui anaendeleaje. Kwa mume wangu, please mimi nakuomba twende. Twende leo.
Ah, mke wangu mimi nimekuelewa, lakini kwa leo hapana, haiwezekani. Kwa leo haiwezekani kwa sababu mimi itabidi kwanza nifike ofisini kule. Niongee na wale vijana. Pia najua na wewe una shughuli zako, natakiwa uziweke sawa kabla tujaondoka. Kwa hiyo kama itawezekana kwenda asubuhi, hapo naweza nikakuelewa, lakini kwa leo hapana.
Yangu. Hiyo isikupe taabu. Mimi sina shida. Mimi nipo tayari hata muda huu, twende tu.
Sawa basi, itabidi kwanza nimpigie Bago. Niwasiliane na Bago kwanza, nimwambie, nipe taarifa kamili, alafu nisikie maoni yake pia.
Kama imekuwa ya Bago tena, haya, acha basi iwe kesho.
Basi nimpigie Bago mara moja.
Halo.
Bago.
Vipi?
Safi, inakuaje?
Fresh fresh, tumepotea.
Nipo ndugu yangu, tumepoteana muda mrefu kidogo.
Yes, najua tena majukumu mambo mengi.
Misha zinasemaje?
Nashukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo.
Sasa ni mimi nimepata taarifa kutoka kijijini kuhusiana na hali ya shangazi. Shangazi hali yake si nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimepanga mimi kuelekea kijijini. Sasa sijui wewe ratiba yako ikoje.
Kwa nini unaelekea lini kijijini?
Mimi nilikuwa nimepanga kwenda kesho asubuhi.
Kama ni kesho, yani kesho niko free kesho, naweza nikaenda pia.
Sawa basi. Kama
Lakini watoto wazima, watoto na shemeji.
Si tupo salama shemeji, acha roho mbaya.
Usijali shemeji, usijali. Mimi ndio kuwatembelea.
Umepotea sana, umepotea sana, si vizuri hivyo.
Ya mambo mengi, kazi nyingi, ila nitakuja kesho.
Haya, karibu.
Sawa sawa.
Sasa ni hivi. Kama uko free, basi kesho asubuhi itabidi unipitie hapa tuondoke. Na kama utakuwa busy pia unaweza ukanijulisha mapema.
Mimi kesho nitakuwa free, kesho nitakuwa free, lazima nikupitie hapo. Kwa kesho niko sawa.
Sawa sawa.
Hapo hapo.
Itabidi uoe sasa. Amekata. Sasa mke wangu itabidi pia uongee na Juliet. Ongea na Juliet kuhusiana na masuala ya nyumba. Sawa mke wangu, kila kitu kiwe sawa.
Acha mimi niende ndani nikamwone mtoto.
Sawa mke wangu.
Chanzo ni ndugu na jamaa, nipo kama yatima, mateso ninayoyapitia, uvumilivu na hekima yananifanya nitulie. Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, watakata kuniona,
HATMA, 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 HATMA.
Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, watakata kuniona,
HATMA, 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 HATMA. Kumbe dunia ni kubwa, minaiona